Hey, what's up my people? How you doing? Good morning, good afternoon, depending on where you join me around the world. Umeshawahi kujiuliza baada ya kuingia kwenye ndege na ukafanikiwa sasa unashuka kwenye ndege, unatoa mguu wako kwenye ndege kukanyaga ardhi ambayo sio ya kwenu, sio nchi yako mama. Vitu gani unatakiwa kuzingatia unapotoa mguu wako wa kwanza kwenye ndege kwenye ardhi ambayo sio ya kwako? Kupitia chaneli hii ya ArrivalTV, we glad you're here. Tutakuwa tunakupitisha leo nini unatakiwa kuzingatia unapotoa mguu kwenye ndege kwenye taifa ambalo sio la kwako. Na kuomba sana wewe ndugu yangu unayenitazama uweze kusubscribe chaneli yangu, kulike na kucomment na kushare ili unipe support chaneli hii iweze kukua kwa ajili ya kupata taarifa hizi watu wengi. Kwa nini? Mimi naamini kwamba kichwa changu kina vitu vingi ambavyo ningependa watu wangu wajue. Nikisema watu wangu namaanisha my family. Nikisema my family namaanisha wewe hapo ambaye unanitazama wakati huu. Mimi naitwa Divine Angel, niko hapa Dallas, Texas, Marekani. Asante sana kwa kutune in. Leo tunakupeleka hatua nyingine. Kumbuka kwenye chaneli yetu sisi tumejikita sana na masuala ya wasafiri wanaosafiri kutoka mataifa moja kwenda nyingine. Hizo unataka kusafiri kibiashara, unataka kusafiri kupumzika, unataka kusafiri kwenda kutalii, unataka kusafiri kwenda kusoma au kufanya kazi. Tuambie unataka kwenda taifa gani duniani, alafu sisi tutakuwekea information sahihi unazotakiwa kuzijua kabla hujaanza safari yako na kule unakotaka kwenda. Sisi tunaitwa ArrivalTV. We are glad you are here. Tunaamini kwamba unapokuwepo hapa ni hatua kubwa sana umefanya kuweza kufikia ndoto zako za kufika unakotakiwa kufika kimataifa. Kwa hiyo karibu sana hapa, tunazungumza mambo ya kimataifa, yani tunaifukua dunia ndani nje, ndio kazi kubwa tunayoifanya hapa. Na karibu sana, asante sana kwa ambao umesubscribe channel yetu, bado changa sana, hatuna hata wiki moja, tunajaribu tu kuendelea kushare hizi taarifa, na mimi nimekupromise chochote ninachokijua humu ndani kwenye hichi kichwa kwa habari ya safari za kimataifa, kwa habari ya nchi mbalimbali, nitakueleza na wewe utanufaika. Lakini nikuombe subscribe, share, like and comment. Ukifanya hivyo unatusaidia sana kuwa juu, tunaenda pamoja. So karibu sana rafiki yangu na mdau wangu. Nataka nizungumze leo kwamba mwanzoni kwenye video yangu ya kwanza nilikuongelesha jinsi ya kujiandaa kabla hujapanda ndege, nikakuelewesha jinsi ya kutumia vitu vilivyoko kwenye ndege. Kama hujaweza kuona hizo video, please go down to my channel uweze kuwatch video zingine namna ya kutumia vitu vilivyoko kwenye ndege. Leo nataka nikutoe kwenye ndege, umeshafika kwenye nchi unayoenda. Sasa nataka nikutoe hapo kwenye ndege, ambayo hii inakuwaga ni hatua moja ngumu sana kwa msafiri. Amini usiamini, mimi nimesafiri, kwa hiyo naelewa nachokwambia. Inakuwaga ni hatua moja ngumu sana na ni hatua ya kushtusha sana kisaikolojia, kwa sababu cha kwanza umetoka bara, umesafiri, labda umetoka kwenye ndege masaa 10, masaa 8, masaa 7, masaa 5, na pengine huo ndo wakati wako wa kwanza kusafiri umbali mrefu namna hiyo. Sasa nataka nikujenge na nikuandae vitu unavyotakiwa kuzingatia. Kwa kizungu tunaita arrival on port of entry, kufika kwenye maingilio ya mji unaotaka kwenda au ya nchi unaotaka kwenda, au custom au border au uhamiaji, vyovyote tunavyoweza kusema. Lakini nataka nizungumze kuhusu ule ukaguzi wa mwisho ili wewe uweze kuruhusiwa kuingia mtaani kwenye nchi hiyo ambayo unataka kwenda. Tafadhali sana, video ya leo ni nzuri mno, naomba uitazame mpaka mwisho, lakini pia usiache kutusubscribe ili wengine pia wanufaike kama vile wewe ulivyonufaika. Vitu vya kwanza vya kuzingatia, cha kwanza, aina ya nchi unayoenda kabla hujatoka nyumbani kwako kupanda ndege, pata kufahamu aina ya nchi unayokwenda. Kwa mfano hapo kwenye comment tuambie unataka kwenda nchi gani, alafu tutakujibu namna ya kujiandaa unapofika maingilio ya huo mji ama unapofika port of entry za huo mji. Port of entry ni nini au maingilio ni nini? Unaposhuka tu kwenye ndege ujue kwamba Tayari unaingia kwenye taifa lingine. Lakini kuna wale ambao wanakuwa wako on transit, yani hawajafika wanakokwenda. Kwa mfano, unatoka Tanzania unaenda labda Marekani, napenda kutumia zaidi Marekani. So unaenda Marekani na unatakiwa kupita Amsterdam, na pale Amsterdam sio port of entry ya kwako. Kwa hiyo manake ni kwamba sheria za uhamiaji za Amsterdam wewe hazikuhusu. Unaelewa? Yaani wewe ni kwamba unatoka labda Mwanza unaenda Dar es Salaam kupitia Dodoma. Unapofika Dodoma, Dodoma wewe haikuhusu. Hii itakusaidia sana kwenye masuala ya visa, kwa maana ya kwamba kuna mtu anakuambia kama unaenda kwa kupitia Amsterdam au kama unaenda kwa kupitia Dubai, kama unaenda kwa kupitia Doha, lazima uwe na visa ya Doha. No, sio kweli, kwa sababu mimi Doha sitoki nje ya uwanja wa ndege. Mimi Dubai sitoki nje ya uwanja wa ndege. Mimi Netherlands, Amsterdam sitoki nje ya uwanja wa ndege. Mimi nitakuwa ndani ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo sheria za uhamiaji za nchi hiyo zina kuhesabu kama transit, kama mtu anayesafiri. Kwa hiyo hauhitaji visa kuwepo hapo uwanjani kwa muda unaosubiri nini? Unaosubiri ndege. Kwa hiyo japokuwa uko kwenye hiyo nchi, utakula vyakula vya hiyo nchi, utakunywa maji ya hiyo nchi, lakini kwa kuwa hautoi mguu wako airport, hautoki nje ya airport, bado uko airport, sheria za uhamiaji za nchi hiyo hazitakutaka wewe kuonesha nini? Kuonesha visa. Huna visa ya nchi hiyo, lakini visa ya taifa unalolienda na tiketi ya ndege ulionayo ndo vinakudhamini kama msafiri mpitaji. Tunaenda pamoja my friend, msafiri mpitaji. At that time you are on transit, so you don't need any visa for such a destination which is not yours. Yani haujafika unakoenda, unapita. Yani wewe ni mpitaji. Kwa sababu hiyo hauhitaji visa ya hiyo nchi. Kwa hiyo naomba usichanganye vitu viwili. Kama unatoka Dar es Salaam kwenda China na unatakiwa upite Ethiopia, hauhitaji visa ya Ethiopia. Hauhitaji kwa sababu wewe haufiki, yani unakokwenda sio Ethiopia, ila unapita Ethiopia. Sasa kwa sababu hiyo isikuchanganye. Kuna baadhi ya nchi zina sheria ngumu sana kuingia. Kwa hiyo wakati unacheki tiketi yako au wakati unaongea na mtu wako wa tiketi, anaweza akakwambia no, hii nchi unayopitia lazima uwe na either kitu kama chanjo ya corona au lazima uwe na visa, na masharti ni magumu sana. Lakini siku zote angalia what is your destination. Angalia wapi unakoishia safari. Pale unapoishia safari ndo sheria za nchi hiyo zitakuhitaji uzifuate. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mtazamaji, mimi naitwa Divine Angel, unatazama ArrivalTV. Sisi tunazungumza na wasafiri na tunazungumza na watu ambao wanataka kwenda nchi mbalimbali. Kama unataka kwenda nchi yoyote na hujawahi kwenda, iwe kibiashara, iwe kikazi, iwe kiafya, iwe kiutalii, tuulize hapo kwenye comment na tutakujibu, na namba zetu zitakuwa hapo. Tumejitoa muhanga kusaidia wasafiri. Hizi ni taarifa za msingi sana kwa ajili ya wasafiri. So let's say sasa umefika kwenye nchi unayoenda. Tunaenda sawa? Umefika kwenye nchi unayoenda, lakini ndege iliyokutoa kwenu ni ndege ya kimataifa, inaitwa international flight. Na wewe kwenye hiyo nchi, huo uwanja wa kimataifa, wewe sio mwisho wako wa safari. Labda umefikia Atlanta, umefikia Dallas, umefikia New York, umefikia Washington, lakini ukishafika Washington, safari yako ni kwenda Ohio. Unanielewa vizuri? Safari yako ni kwenda Houston, Texas. Safari yako ni kwenda Florida. Safari yako ni kwenda Tennessee. Sawa, lakini international flight yako imekutua Washington. Unachotakiwa kufahamu ni kitu cha msingi sana, kwamba Washington hapo sasa ndio port of entry ya kwako, sio mwisho wa safari unakokwenda kule Michigan. No. Port of entry yako, maanake ukaguzi wako unafanywa Washington. Kwa hiyo uwe makini sana. Watu wengi sana hapa wanachanganya kwamba eti kwa sababu destination yake ni Michigan na anapitia Washington, kwa hiyo atakaguliwa Michigan. Na mara nyingi sasa madhara yake ni kwamba afisa wa uhamiaji utakayemkuta Washington, atakayekuwa anakuhoji, saa nyingine unaweza ukajikuta umeongea tu vile unajua hapo unapita tu. Sikiliza, hapo haupiti, hapo ndo umefika. Ulikokuwa unapita ni kule kwenye zile nchi zingine ambazo sizo ulizokuwa unaenda. Yaani kwa mfano we unakuja Tanzania, Lakini destination yako ni Mwanza, ila ndege yako imetua Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndo international airport, Mwanza sio international airport. Nakupa mfano tu, umenielewa vizuri? Kwa sasa uelewe kwamba maafisa wa uhamiaji utakao wakuta Dar es Salaam ndo watahusika kukukagua. Kwa hiyo usiweke akiba ya maneno kwamba hawa nitawajibu tu vyovyote vile, alafu nikifika Mwanza ndo nitawajibu vizuri. No, uelewe kabisa kwamba that is your port of entry. Sasa basi umefika Marekani na unatakiwa kwenda Michigan, na flight hapo unaunganisha ndege kutoka Washington kwenda Michigan. Sasa uelewe kwamba ukishakaguliwa Washington ndo umemalizana nao. Kwa hiyo kama una taarifa zozote za msingi za kukusaidia kukuruhusu kuingia katika nchi hiyo, hakikisha unazitoa Washington, sio Michigan. Sasa wasafiri wengi wanachokosea ni kwamba kwa kuwa tiketi yake imeandikwa anaenda Michigan, na bahati mbaya hajui kwamba Michigan sio international port of entry, ni domestic entry. Anaona kwamba hapa Washington wacha aongee tu vile atajisikia kuongea, alafu akifika Michigan ataenda kuongea yote anayopaswa kuongea. Kumbe sasa ndio maana watu wengi wanarudishiwa hapo. Mtu anakuambia mimi nilikuwa naenda Michigan, lakini nimeshangaa nimerudishwa Washington. Umerudishwa Washington kwa sababu hukujua kwamba Washington ndio port of entry yako, ndio mahali unapotakiwa kufanyiwa usahili ama wanaita nini, interview yako ya mwisho ili uweze kuruhusiwa kuingia kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia unapotoka kwenye ndege, elewa kwamba je, hapo kwenye hicho kiwanja ulichofika kwenye hiyo nchi, kama una connect ndege, cha kwanza huo umehakikisha kwamba connection yako ina layover ndefu kidogo. Mfano unatoka Afrika unaenda destination fulani, au unatoka Ulaya unaenda Afrika, na lazima uhakikishe kwamba angalau kwenye hiyo nchi unayofika angalau una masaa mawili ya kusubiri ndege, kwa sababu ikiwa kwa mfano kama umefika Washington na unatakiwa uende Michigan na maafisa uhamiaji ukakuta kuna foleni kubwa sana hapo, kwa sababu wasafiri ujue sio wewe tu, wasafiri wako wengi. Sasa umekuta foleni ni kubwa hapo, muda tu wa kuanza kuhojiwa hapo, muda umeenda. Kwa hiyo unajikuta umemisi ile ndege ambayo ulikuwa unatakiwa kuconnect kwenda Michigan. Tunaenda sawa? Lakini pia lazima ueleze kwa undani maswali unayoulizwa. Cha kwanza utaulizwa unaenda wapi? Lazima useme unaenda wapi ndugu yangu, sije ukawa kalubandiga sasa. Naita kalubandiga, kalubandika, sijui vizuri hapa. Lazima ueleze kama unaenda kutalii una pesa za kutumia, na watakuuliza una shilingi ngapi. Hapo sasa lazima ujaribu kuwa mkweli na uwe muwazi, kwa sababu ukishatoka hapo ndio mwisho, hautapita sehemu nyingine. Mimi naitwa Divine Angel, niko Dallas, Texas. Asante sana kwa kuchagua kututazama, na kama bado unanitazama kutoka sasa, ina maana kwamba kuna kitu unajifunza. Mimi nikuombe jambo moja tu, na wewe shukuru kwa kusubscribe, kwa kushare na kwa kulike. Yaani ukifanya hivyo na wewe umeonyesha kuappreciate kwamba umejifunza kitu kwenye channel hii, alafu wape na wengine waweze kuelewa. So rafiki yangu, umeshafika hapo, umeshahojiwa. Kuna vitu vinatokeaga kwamba mtu anapofika kunakuwa na hofu, kwa sababu ndo kwanza umekanyaga nchi ya watu, nakutana na sura zingine za ajabu. Na nikwambie ukweli kabisa, yale majitu hayacheki na kima. Wakicheka na kima, wanasema ukicheka na kima au nini au nini yule au nyani, unavuna mabua, hawacheki kabisa. Kutana hapo na maafisa usalama hapo, wanakuambia kama wewe ni raia pita hapa, kama wewe ni nani pita hapa. Hakuna mtu anakuchekea hapo. Hapo ndo mahali unaambiwagwa unabeba mzigo wako mwenyewe. Hapo ndo unaambiwagwa utavuna ulichopanda. Ulichopanda wapi? Kutoka kule kote unakosafiria, unakuja kuvuna pale panaitwa port of entry. Sasa basi, ukishafika pale utaonyesha pasipoti yako, barua yako ya mwaliko, utaulizwa maswali kadhaa hivi. Ikiwa kuna shaka fulani, utapelekwa kwenye ukaguzi wa ndani zaidi. Usiogope, haya yote ni process. Wewe simama kwenye kile unachokiamini na usimame kueleza ukweli. Naamini ya kwamba ukweli wako utakuweka huru siku zote na utathibitika na utapita. Tunaenda sawa. So video ya leo ilikuwa ni hayo tu, kwamba unapofika kwenye maingilio ya mji utofautishe maingilio yalivyo na upange ratiba ya ndege. Kama unaunganisha, umefika lakini bado unaunganisha kwenda kamji kengine, basi ujue kwamba utakaguliwa kwenye international port of entry, yani uwanja mkubwa.
Uliofika. Mi naitwa Divine Angel, unatazama ArrivalTV. We are glad you are here. Kwenye chaneli yetu hii tunashughulika na mambo ya wasafiri dunia nzima. Popote unapoenda, tuambie unaenda wapi, tutakusaidia, tutakupa ushauri, tutakusanua, tutakupa namna ambavyo unaweza kufanikisha malengo yako ya safari. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kulike na kwa kucomment. Leo tumezungumza baada ya kufika unakokwenda, mguu wako wa kwanza baada ya kutoka kwenye ndege, nini uzingatie. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini. Tuambie unataka kwenda wapi, tutakupa taarifa. Uwe na wakati mzuri. Thank you for subscribing. I love you guys.